Hatimaye Mange Kimambi, dada wa taifa, amemuunga mkono msanii Harmonize. Yaani Mange Kimambi amekuwa upande wa msanii Harmonize huku akimtupia lawama msanii Diamond Platnumz. Hivi majuzi baada ya Rayvanny kuperform katika ugawaji wa tuzo za MTV, basi msanii Diamond Platnumz akaamua ampige dongo msanii Harmonize kwa kumwambia kwamba hana fadhila, pia anatumia mihadarati. Jambo hilo Harmonize hakuweza kulikalia kimya, naye akaamua kulijibu. Lakini sasa Mange Kimambi naye akatia maneno yake ambayo watu wengi walikuwa hawayajui. Ujumbe ulikuwa mrefu sana ambao Mange Kimambi ameandika. Nitakusomea na wewe utaweza kufahamu kile ambacho Mange Kimambi ameandika. Ameandika hivi: alafu leo siku ya kwanza nimeona Hamo amekuvunjia heshima. Hamo kajaribu sana kuwa okay na wewe, ila wewe hutaki. Watu wanasemaga Ali ana kinyongo sana, ila hata wewe uko hivyo kwa watu fulani. Hata Diva umeanza kumchekea baada ya mimi kusema kuwa huna nguvu juu yake, ndo ikabidi ujikaze uonyeshe uko poa na Diva ili uniprove mimi wrong, au issue ya Omi. Kwa hiyo hadi sasa Diamond Platnumz na Omi haziendi. Umemwekea kinyongo hadi kesho. Ni Kiba tu unataka kupatana naye, na tena sababu ya maslahi yako binafsi, ili Clouds wamkose Kiba. Yani Diamond Platnumz anataka Clouds wasiendelee kufanya interview na Kiba. Tuendelee. Mange Kimambi akaendelea kuandika, isingekuwa Clouds hata Kiba usingetaka kuelewana naye milele. Una roho mbaya. Wazungu wanasema don't throw stone when you are live in glass house. Haya, ona mpaka siri yako ya kuvuta unga ambayo watu hawakuniamini siku zile nilivyopost ile video, unashtuka stuka, nikasema huyu anakula drug, ila leo umemchokonoa mtu anayekujua hapo ameandika kidogo neno la matusi, lakini inamaanisha anayekujua kiundani undani mpaka kuconfirm kitu ambacho mimi nilisema mwaka wa 2019, jambo ambalo Mange Kimambi anajaribu kutuambia kwamba ameshawahi kuzungumzia issue ya Diamond Platnumz kutumia unga. Akaendelea, na kwa taarifa yako, bangi kwa sasa sio issue, it's legal. Yani bangi kwa sasa inaruhusiwa hapo California Marekani, lakini kuhusu issue ya unga ni issue nyingine, na yeye hamshauri Diamond kuendelea kutumia unga, kwani unga ni unaweza kukufanya ukawa teja. Sasa akaendelea kusema kwamba matokeo yake umeondosha attention ya Rayvanny na sasa unazungumziwa wewe na msanii Harmonize. Mdogo wangu, Waswahili wanasema tenda wema uende zako. Fadhila za nini wakati Harmonize alikulipa milioni 600 yeye na Sara, alafu unasema udaiwe fadhila? Na huyo Rayvanny hana fedha tu za kukulipa, lakini angekuwa na fedha angekuwa ameshakulipa kitambo tu, asingeweza kubakia hapo. Na kama fadhila, mbona wewe hukumlipa Ruge na umeendelea kumtukana hadi alipokufa? Una adabu wewe. Mange Kimambi, hayo ndiyo maneno ambayo aliweza kuandika kwa msanii Diamond Platnumz. Wewe una maoni gani? Ninachokuomba udrop comment yako chini, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Thank you.